Jina naitwa Daudi Kilumile, ni mtaalamu wa kilimo nikiwa nimejiajiri katika kuelimisha wakulima katika kilimo bora, kilimo biashara, katika mazao ya biashara pamoja na mazao ya chakula. Karibu mkoani Ruvuma, wilayani Mbinga, halmashauri ya Mbinga vijijini, kutoka kata ya Litembo upate kujifunza kilimo bora cha kahawa. Leo tunaenda kuangalia suala zima la uzalishaji wa zao la kahawa. Kwanza kabisa tuangalie asili ya kahawa. Kahawa asili yake ni nchini Ethiopia. Asili ya kahawa ni Ethiopia, ilianzia huko, chimbuko lake ni huko, ilisambazwa ulimwenguni kote kupitia wamisionari wakipita kueneza dini, walikuwa wanapita kueneza ili zao katika nchi mbalimbali. Nchini Tanzania iliingia mnamo karne ya 19 ikisambazwa katika maeneo ya Kilimanjaro, Arusha, Ruvuma pamoja na Mbeya. Kuna aina kuu mbili za zao la kahawa. Aina ya kwanza ni Arabica coffee na aina ya pili ni Robusta coffee. Aina hizi mbili zinatofautiana kutokana na raza, maeneo zinazostawi pamoja na muonekano wake. Coffee Robusta inalimwa zaidi katika mkoa wa Kagera na Arabica coffee inalimwa zaidi ulimwenguni katika maeneo mingi. Hata hapa nchini Tanzania inazalishwa zaidi katika maeneo tofauti tofauti. Wazalishaji wakubwa mikoa ambayo inazalisha zaidi Arabica coffee ni mkoa wa Ruvuma, hususan wilayani Mbinga, Mbeya, Kilimanjaro pamoja na Arusha. Kahawa ina matumizi mbalimbali ambapo ina faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Kiufupi, kahawa inatumika kama kinywaji ambapo watu wengi wanapenda kutumia kama kiburudisho. Vile vile kahawa inatumika katika viwanda kutengenezea madawa, pharmaceutical drugs. Vile vile inatumika kiwandani katika kutengenezea vinywaji baridi tofauti tofauti. Kwa nini? Kitu kikubwa kinachofanya kahawa itumike katika maeneo hayo, ina contain caffeine kwa kiwango kikubwa sana. Tunaenda kuangalia pia hali ya hewa ambayo inasaidia ukuaji wa zao la kahawa. Zao la kahawa asilimia kubwa linakuwa linaota vizuri maeneo yenye miinuko mikubwa, hususani maeneo yenye zaidi ya mita 1900 kutoka usawa wa bahari. Maeneo hayo kwa kawaida yanakuwa yanapokea mvua zinazozidi milimita 1900 kwa mwaka, ila mvua hizo zisizidi mililita 2300 kwa mwaka. Nyuzi joto. Kahawa inastawi vizuri kwenye maeneo yenye nyuzi joto kuanzia 15 hadi 25. Endapo nyuzi joto itakuwa chini ya 15, kuanzia 13 na kushuka chini, kahawa haitastawi vizuri. Na endapo nyuzi joto itazidi 25 na kuendelea, napo pia kahawa haitostawi vizuri. Vile vile kahawa inastawi vizuri katika udongo wenye rutuba, udongo usiotuamisha maji, udongo wenye kina kirefu, wataalamu wanaita soil depth, ambayo inabidi isizidi 1.8. Vile vile udongo unahitaji pH inayorenji kuanzia 5 hadi 6.5. Namna ya kuandaa miche bora ya kahawa. Miche bora ya kahawa inaweza ikaandaliwa kwa njia kubwa tatu. Njia ya kwanza ni kwa kutumia mbegu, njia ya pili ni kwa kutumia vichipukizi, njia ya tatu kwa kutumia kupitia maabara, kitaalamu inaitwa tissue culture. Mbegu bora za miche ya kahawa zinapatikana kutoka katika taasisi ambazo zinajihusisha na tafiti za kahawa. Kwa hapa Tanzania ni vizuri ukazipata kutoka TaCRI, ni taasisi ambayo inajihusisha na tafiti za kahawa. Vile vile unaweza ukapata mbegu bora za kahawa kutoka kwa wakulima ambao wamepata mafunzo kutoka katika taasisi hizi ambazo zinajihusisha na tafiti. Mkulima unaweza ukaandaa mbegu zako, unaweza ukaandaa miche yako kama ifuatavyo.
Wakulima wengi wanatumia mbegu katika kuandaa miche bora. Namna ya kuandaa miche bora. Kwanza kabisa itakupasa kutayarisha kitalu. Kitalu kinabidi kiwe na sifa bora. Sifa za kitalu bora, lazima kiwe katika eneo lenye kivuli cha kutosha, lazima kuwe na uzio, lazima kuwe na udongo wenye rutuba, lazima kuwe na maji ya kutosha, na vile vile lazima udongo wako uutibu kabla ya kuanzisha kitalu chako. Ukishaandaa kitalu chako, hatua inayofuatwa utaandaa mbegu zako, utaziandaa vizuri, utazimenya, kisha utazianika kwa muda. Mbegu zako zikisha kauka vizuri, utaenda kuzipanda katika kitalu. Jambo la kuzingatia ni nafasi kati ya mche na mche na kati ya mstari na mstari. Kati ya mche na mche lazima uhakikishe kuna nafasi isiyopungua sentimita 15. Ukishamaliza kupanda mbegu zako katika nafasi hiyo, jambo linalofuata ni kutunza kitalu chako. Hakikisha kitalu chako kinamwagiliwa vizuri na vile vile hakikisha kipo sehemu nzuri ambapo wanyama pamoja na watu hawawezi wakakisogelea kwa karibu. Kwa kufanya hivyo, utaweza kupata mbegu bora za zao hili la kahawa. Muda wa miche kukaa kwenye kitalu. Miche yako utaikuza katika kitalu kwa muda usiopungua miezi 10 hadi miezi 12. Miche yako ikifika katika muda huu itakuwa na urefu usiopungua sentimita 20 hadi 30. Katika kipindi hichi miche hiyo inakuwa tayari kwa kuhamishiwa kupelekwa shambani. Kuandaa shamba la kahawa. Kitaalamu inashauriwa shamba la kahawa liandaliwe miezi 6 kabla ya msimu wa kupanda kufika. Utaandaa shamba lako la kahawa kwa kukata miti yote isiyohitajika shambani, utaiondoa kwa kufyeka nyasi na majani yasiyohitajika shambani utayatoa, pamoja na kuyaondoa magugu yote shambani. Baada ya kufanya hivyo, utahakikisha unakatua shamba lako. Unakatua shamba lako ili kuweza kulainisha udongo, ili kuweza kuongeza kiasi cha maji, ili kuweza kuongeza kiasi cha maji, kuweza kuongeza uwezo wa udongo kushikilia maji. Baada ya kuandaa shamba lako, hatua inayofuata utaandaa mashimo kwa ajili ya kupanda miche yako. Mashimo ya kahawa yanashauriwa yaandaliwe miezi 3 kabla ya msimu wa kupanda kuwadia. Unapoandaa mashimo yako, jambo la kwanza la kuzingatia ni nafasi kati ya mche na mche, kati ya shimo na shimo na kati ya shimo na kati ya mstari na mstari. Kati ya shimo moja hadi shimo jingine unapaswa kuzingatia urefu wa mita 2.7 hadi mita 3. Vile vile kati ya mstari mmoja hadi mstari mwingine unapaswa kuzingatia urefu wa mita 2.7 hadi mita 3 vile vile. Baada ya kufanya hivyo, utachimba mashimo yako kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima utenganishe udongo wako. Lazima utenganishe udongo wa juu pamoja na udongo wa chini. Vile vile utahakikisha shimo lako lina urefu wa sentimita 60 kina, sentimita 60 upana na sentimita 60 urefu. Kwa kufanya hivyo, mashimo yako yatakuwa tayari kwa ajili ya kupanda miche yako. Jambo lingine ambalo ni la msingi sana kuzingatia katika kupanda au kuandaa mashimo ni lazima uhakikishe shamba lako lina terrace au matuta kama shamba hilo lipo katika eneo lenye mwinuko. Kwa kufanya hivyo, itakusaidia sana kutunza udongo wako usipate kumomonyoka, hivyo basi shamba lako litadumu kwa muda mrefu zaidi. Ukishaandaa mashimo yako, msimu wa mvua mara tu utakapoanza, utapaswa kwenda kupanda miche yako. Sifa ya miche bora ambayo inatakiwa ikapandwe ni ile miche ambayo ina afya nzuri na vile vile ni miche ambayo haijashambuliwa Na magonjwa. Miche hiyo ina sifa nzuri ya kwenda kupandwa shambani. Baada ya kuitambua miche yenye afya nzuri, mkulima itabidi uiandae miche hiyo, uing'oe kutoka kwenye kitalu kwa uangalifu mkubwa sana, ili usipate kuharibu mizizi yake. Endapo mizizi itaharibika, itasababisha miche hiyo ipate kukauka au kunyauka. Ukishafanya hivyo, utang'oa miche yako kwa makini mkubwa na kuipeleka shambani. Hakikisha miche hii unaenda kuipanda kabla ya masaa 24. Hakikisha siku hiyo hiyo uliyoing'oa miche hiyo unaenda kuipanda shambani. Ukishaipanda miche yako, kabla ya kupanda unaweza ukatumia samadi ili kuweza kuongeza rutuba katika udongo wako. Hatua ya kwanza, ukishakuwa na samadi yako itabidi uchanganye na udongo ambao uliutenga. Ule udongo wa juu utachanganya pamoja na samadi. Ukishachanganya vizuri, ule udongo utaenda kufukia, na ule udongo wa chini utafukia baada ya kufukia ule udongo wa juu pamoja na samadi. Hakikisha mche wako wa kahawa unakaa katikati ya shimo ulilochimba. Ukishapanda mche wako, jambo la kuzingatia, hakikisha shina la mche wa kahawa pale lilipoanzia ndipo utakapoishia kufukia udongo wako. Ukishafukia udongo wako, hakikisha shimo lote limefukiwa vizuri kuepusha kutuamisha maji, na baada ya kufanya hivyo unaweza ukatandaza matandaza juu. Ukishafanya hivyo, jambo la msingi na la muhimu ni kuikinga miche yako dhidi ya baridi kali pamoja na jua au joto kali. Kipindi cha baridi miche yako unashauriwa kuikinga kwa kuifunika na majani ya migomba au nyasi. Vilevile kipindi cha jua kali unashauriwa kuikinga miche yako kwa kutengeneza kivuli cha kutosha shambani kwako. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeandaa shamba bora la kahawa. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni mbinu bora za kutunza kahawa. Kahawa ikishakuwa shambani, ili uweze kutengeneza kahawa bora yenye punje nzuri zenye ubora wa kiwango cha juu, lazima ihudumiwe vizuri, lazima itunzwe vizuri. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ndugu mtazamaji, unaenda kujifunza mbinu bora za kutunza shamba lako la kahawa. Kipindi cha kutunza kahawa, jambo la kwanza na la msingi ni kulitembelea shamba lako mara kwa mara. Wataalamu wanasema kilimo ni kama mapishi, hautakiwi kukaa mbali na jiko. Hivyo basi ni vizuri ukawa unatembelea shamba lako mara kwa mara ili uweze kujua nini kinahitajika. Hivyo basi hapo unaenda kujifunza mambo ya msingi ya kuzingatia unapokuwa unatunza shamba lako la kahawa. Jambo la kwanza la kuzingatia katika utunzaji wa shamba lako la kahawa ni swala zima la umwagiliaji. Umwagiliaji inabidi ufanyike katika kipindi cha kiangazi, vile vile katika maeneo ambayo yana mvua chache, umwagiliaji unabidi ufanyike mara kwa mara. Kwa kufanya hivyo, utahakikisha udongo wako unakuwa na maji ya kutosha. Hivyo basi mikahawa yako itakuwa katika afya nzuri na itazaa kwa wakati na matunda yenye afya nzuri. Jambo la pili ni swala zima la mbolea. Mbolea ni jambo kubwa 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 sana katika uzalishaji wa zao la kahawa. Kahawa kwa ujumla ni heavy feeder plant, ni mimea ambayo inahitaji chakula kwa kiwango kikubwa sana. Kwa kupitia hilo, kahawa inahitaji mbolea nyingi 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 sana. Hivyo basi, mkulima inabidi utumie mbinu mbalimbali, utumie mbinu tofauti ili kuweza kuongeza rutuba katika shamba lako. Mbinu hizo ni pamoja na hizo zifuatazo. Mbinu namba 1, kwa kutumia mbolea ya samadi. Mkulima unaweza ukatumia mbolea ya samadi kutoka kwa wanyama kama ng'ombe, nguruwe, kuku, mbuzi pamoja na kondoo. Mbolea hizi zina virutubisho vingi sana ambavyo vinahitajika na mimea. Mkulima itakupasa utayarishe mbolea hizi vizuri na uzihifadhi vizuri ili zisipoteze Virutubisho hivyo. Mimi kama mtaalamu binafsi na washauri wakulima wengi mpende kutumia mbolea zenye NPK ndani yake. Mbolea hizi zina virutubisho vikubwa vitatu. Zina nitrogen ndani yake, zina phosphorus pamoja na potassium. Virutubisho hivi vinafanya kazi katika sehemu tofauti ya mmea. Jambo lingine na la msingi katika utunzaji wa kahawa, hakikisha mikahawa yako ina kivuli cha kutosha. Hakikisha mikahawa ina kivuli cha kutosha ila kisizidi. Ila kisizidi. Endapo kitazidi, kitakuwa na athari katika ukuaji wa mikahawa yako. Jambo la kuzingatia katika kuhakikisha kivuli kipo kiasi, akizidi wala akipungui, hakikisha umbali kati ya mti mmoja wa kivuli hadi mti mwingine wa kivuli usipungue mita 22. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umetengeneza kivuli ambacho kinahitajika katika mikahawa yako. Hii miti ya kivuli huwa ina tabia ya kudondosha majani. Majani yakisha dondoka chini huwa yanaoza, yakisha ozeana yanaongeza virutubisho katika udongo. Ndugu mkulima, unaweza ukatumia miti mbalimbali katika shamba lako ili kuweza kutoa kivuli cha kutosha. Mti namba moja ambao unaweza ukatumia ni mkabiria au mgrivea. Vile vile unaweza ukatumia miti ya matunda mbalimbali au unaweza ukatumia migomba ili kuweza kutoa kivuli shambani mwako. Hakikisha miti hii ipo katika umbali unaotakiwa kutoka mti mmoja hadi mti mwingine. Endapo miti hii itakuwa karibu, kutakuwa na kivuli kingi sana shambani, kitu ambacho kitapelekea kahawa isizae vizuri. Vile vile kivuli kingi kitapelekea mikahawa yako kushambuliwa na visumbufu pamoja na magonjwa. Jambo lingine la msingi katika utunzaji wa kahawa ni swala zima la ukataji wa matawi au kitaalamu tunaitwa pruning. Pruning hiki ni kitendo cha kuondoa viboko katika mikahawa yako. Kama unavyoziona hizi sticks, hivi viboko inabidi viondolewe mashambani. Vile vile kuondoa matawi ambayo yameathirika na magonjwa pamoja na wadudu. Vile vile kuondoa matawi ambayo yanatoka nje ya mikahawa kwenda ndani ya mikahawa, au vile vile kuondoa matawi au machipukizi yote katika mashina ya mikahawa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetoa au umekata matawi ambayo hayahitajiki katika mikahawa yako. Kuna faida nyingi sana katika ukataji wa kahawa, kuna faida nyingi katika kupruni kahawa zako. Faida namba moja, utaongeza ongezeko la hewa katika mikahawa, vile vile utaongeza mwanga katika mikahawa, vile vile utasababisha, utaondoa au utapunguza kusambaa kwa magonjwa pamoja na visumbufu katika mikahawa yako. Vile vile kahawa ambayo imekatwa vizuri ina sifa ya kuzaa vizuri, punje kubwa zenye afya nzuri. Njia nyingine katika utunzaji wa shamba la kahawa ni katika kupambana na visumbufu pamoja na magonjwa. Tunavyozungumzia visumbufu, visumbufu ni magugu pamoja na wadudu. Hivyo basi, mkulima unabidi kuwa makini sana katika kupambana na hivi vitu viwili. Kwenye swala zima la magugu, magugu kwa kawaida huwa yana sifa ya kushindana na mimea, yana sifa ya kushindana na mikahawa katika kujipatia chakula, katika kujipatia maji, katika kujipatia hewa pamoja na katika kujipatia mwanga. Hivyo basi, mkulima inabidi upambane, inabidi uyazuie haya magugu yasiweze kushinda vita hii pamoja na mimea. Kuna njia mbalimbali ambazo mkulima unaweza ukatumia katika kupambana na magugu. Njia namba moja, unaweza ukatumia jembe la mkono, Unaweza ukatumia sresa ukafyeka shamba lako. Njia nyingine ya kupambana na magugu ni kwa kutumia matandaza. Unaweza ukatumia matandaza mbalimbali kutoka katika mabaki ya mashambani. Unaweza ukatumia mabua ya mahindi, mabua ya ngano pamoja na mabaki ya mashambani kutoka katika mashamba ya maharage na mazao mengine. Vile vile unaweza ukatumia majani pamoja na nyasi kutoka mashambani pia. Tukiachana na swala zima la magugu, tuongelee pia visumbufu aina ya wadudu. Hususan katika zao la kahawa linashambuliwa na wadudu mbalimbali. Kuna wale ambao wanashambulia mizizi, kuna wale ambao wanashambulia mashina, kuna wale ambao wanashambulia matawi, kuna wale ambao wanashambulia matunda, maua pamoja na majani. Vile vile mkulima unaweza ukatumia wadudu rafiki kama vile manyigu pamoja na red beetle. Wadudu hawa wana sifa ya kupambana na hawa wadudu hatari shambani, hasa red beetle, vidu ng'ata. Vile vile mkulima unapaswa kuwa makini sana katika swala zima la kupulizia dawa za kuua wadudu hawa mashambani. Unapokuwa unapulizia hizi dawa, hebu hakikisha unapulizia hasa sehemu za chini za matawi yako, kwa sababu hao wadudu wanapenda sana kukaa sehemu za chini. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umepambana vizuri na wadudu hawa. Wadudu wengine ambao wanashambulia zaidi kahawa, kuna wadudu jamii ya leaf hoppers, vile vile kuna wadudu jamii ya vidomozi, vile vile kuna thrips. Wadudu hawa pia wanashambulia sana kahawa. Hivyo basi mkulima unapaswa kuwa makini sana katika kupambana na wadudu hawa. Tuangalie upande mwingine katika upande mzima wa swala zima la magonjwa. Kahawa huwa inashambuliwa na magonjwa mengi mengi sana, ila magonjwa makubwa na yenye athari kubwa sana ni magonjwa mawili ambayo ni ugonjwa wa coffee berry disease ambayo inashambulia zaidi matunda, vile vile kuna ugonjwa wa coffee leaf rust. Tukianza kuchambua ugonjwa mmoja mmoja, coffee berry disease Kiswahili tunaitwa chure buni. Ugonjwa huu unashambulia zaidi matunda pamoja na maua hasa yakiwa machanga. Ugonjwa huu unashambulia zaidi hasa kipindi cha masika ambapo kunakuwa na unyevunyevu mwingi sana mashambani. Mkulima unapaswa kuwa makini sana katika kudhibiti ugonjwa huu. Ugonjwa huu ni hatari sana, unaweza ukapelekea hasara hadi ya 90% kama hautadhibitiwa mapema. Mkulima unapaswa kutumia mbinu mbalimbali katika kupambana na ugonjwa huu. Mbinu mojawapo, mkulima unapaswa kupunguza matawi hasa hasa machipukizi pamoja na yale ambayo yanazuia kahawa au yanazuia matunda. Ukipunguza matawi haya, hii itarahisisha sana matumizi ya madawa, itarahisisha dawa iweze kupenya vizuri na kupata kuyafikia matunda kwa wakati. Vile vile mkulima unaweza ukatumia viuakuvu mbalimbali hasa vile vya unga kama red copper pamoja na blue copper. Viuakuvu hivi vina sifa kubwa ya kuzuia ugonjwa huu usitokee mashambani. Vile vile vina sifa ya kuua ugonjwa huu katika mashamba ambayo yameathirika. Vile vile mkulima unaweza ukatumia mbinu nyingine, unaweza ukatumia mitishamba kama vile mwarobaini, nayo inafanya vizuri sana katika kilimo hai au kilimo organic farming. Inafanya vizuri katika kupambana na ugonjwa huu. Jambo ambalo nataka nikushauri mkulima katika kupambana na ugonjwa huu, kwanza kabisa hakikisha unanunua dawa hizi za kuua viuakuvu katika maduka ya pembejeo. Epuka kununua dawa mtaani. Unaweza ukanunua dawa mtaani zile ambazo zimepitwa na wakati, au unaweza ukanunua dawa ambazo hazifanyi vizuri katika kupambana na ugonjwa huu. Pale ambapo utabaini umeshambuliwa na ugonjwa huu, hebu wafuate wataalamu wa kilimo wapate kukushauri namna gani utapambana na ugonjwa huu, utapata wapi dawa ya kupambana na ugonjwa huu. Ukishapata Dawa yako, ukishapata kiwakuvu cha kuweza kupambana na ugonjwa huu, jambo jingine mkulima ambalo unapaswa kuzingatia, hakikisha unatumia dawa hiyo kwa wakati unaotakiwa. Vile vile hakikisha unapiga dawa hii kwa kiwango sahihi. Vile vile hakikisha unapiga dawa hii wakati sahihi na hali ya hewa ikiwa inaruhusu wewe kupiga dawa hii. Wakati sahihi wa kutumia dawa hizi za kuua ugonjwa huu, hakikisha kuua ugonjwa huu pamoja na kudhibiti. Hakikisha kwanza unapiga au unapulizia dawa hii katika shamba lako wiki 3 kabla ya masika kuanza. Ukifanya hivyo utakuwa unaanza kudhibiti ugonjwa huu usikushambulie katika shamba lako. Mara baada ya masika kuanza, hakikisha unapiga dawa hizi au viwakuvu hivyo au vizuia kuvu hivyo mara kwa mara kama inavyoshauriwa. Tuangalie suala zima la uvunaji wa kahawa pamoja na utayarishaji wa kahawa kwa ajili ya kuipeleka sokoni. Katika uvunaji wa kahawa, kahawa inakuwa tayari kuvunwa ikishafikia miezi 8 hadi 9 toka pale maua yanapokuwa yametengenezwa katika mkahawa wako. Kahawa ambayo inatakiwa kuvunwa ni ile ambayo imebadilika rangi na kuwa rangi nyekundu, vile vile inapaswa kuwa laini. Kahawa yako ukishaivuna tayari, hakikisha unaichambua au unaitenganisha na zile ambazo hazijaiva pamoja na mabaki ya majani na vijiti kutoka mashambani. Vile vile mkulima unapaswa kuwa makini katika uchumaji wa kahawa yako. Hakikisha au ivunji miti yako ya kahawa. Hakikisha unachuma kahawa yako kwa umakini mkubwa bila kuizuru miti yako ya kahawa ili iweze kuzaa vizuri msimu unaofuata. Kahawa yako ukishaichuma, ndugu mkulima, unapaswa sasa kuitayarisha vizuri. Hapo sasa mkulima unapaswa kuwa makini zaidi katika kutayarisha kahawa yako. Endapo hutakuwa makini katika kutayarisha kahawa yako, utasababisha kahawa yako isiwe bora na unaweza ukakosa soko zuri la kahawa. Mambo ya kuzingatia katika utayarishaji wa kahawa yako. Kwanza kabisa, hakikisha kahawa yako unaikoboa ndani ya siku ile ile uliyoichuma. Hakikisha kahawa yako hailali. Wakati wa kukoboa kahawa yako unaweza ukatumia mitambo midogo midogo ambayo inatumika majumbani, au unaweza ukaipeleka katika mitambo ya kati ambayo inatumika au inamilikiwa na vikundi vya ushirika au ambayo inamilikiwa na wakulima wakubwa. Jambo la mwisho ambalo napenda kuwahamasisha Watanzania kwa ujumla, tujitokeze kwa wingi katika kulilima zao hili, vile vile tujitokeze kwa wingi katika kuwekeza katika kilimo hiki cha kahawa. Zao hili la kahawa huwa lina soko zuri, soko lake ni kubwa, kuna uhitaji mkubwa wa zao hili kama tulivyoona nilivyozungumzia hapo awali katika matumizi ya zao hili. Zao hili linahitajika sana katika viwanda mbalimbali, katika viwanda vya madawa, vile vile katika viwanda vya vinywaji baridi, vile vile katika hutumika katika kama kiurudisho. Kwa hiyo soko la hili zao ni la uhakika. Napenda kuhamasisha Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi katika kulima zao hili. Vile vile napenda kuhamasisha wakulima ambao tunalima zao hili, tufanye kilimo biashara, tujitahidi kutunza mashamba yetu, tujitahidi kutumia mbinu bora za kilimo ili kuweza kuzalisha kahawa yenye sifa bora, kahawa bora, ili tuweze kulishinda soko, tuweze kuuza kahawa yetu kwa bei nzuri zaidi. Kwa kusema hayo, sina la ziada. Ni mimi Daudi Kilumile, mtaalamu wa kilimo. Asante na karibu tena shambani kwetu.